Nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC zimejitolea kuongeza uwekezaji katika uhifadhi wa Ziwa Victoria ambalo kwa muda mrefu limekuwa likitishiwa na uchafuzi wa mazingira na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Wakati wa mkutano wa 11 wa kamati ya pamoja ya uendeshaji sera ya kanda wa RPSC kwa ajili ya miradi ya programu ya Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria, wakuu wa makatibu wasaidizi kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wameunga mkono nyongeza ya fedha za kuendeleza juhudi za uhifadhi. Mkutano huo uliongozwa na Julius Korir, katibu mkuu wa idara ya maji na usafi wa mazingira ya Kenya, aliyesisitiza haja ya suluhu zinazoendeshwa na wenyeji ili kukabiliana na ongezeko la kasi ya uchafuzi wa mazingira ambao unatishia maisha ya binadamu na viumbe wa majini.
The Commission has secured funding commitment from the federal government of Germany to support preparatory activities for a proposed program aimed at fostering the potential of the Lake Victoria Basin through nature-based solution in the Republic of Burundi and the Republic of Rwanda. This amount stands at approximately 700,000 United States dollars. In addition, the Commission has received a funding commitment of around 5 million euros from the same government to support the next phase of technical assistance.
Lake Victoria and its surrounding ecosystems are facing increasing pressure in form of population, deforestation, loss of biodiversity, and impacts of climate change that continue to threaten the sustainability of this invaluable resource. This calls for concerted efforts to design and implement innovative, impact-driven projects that mitigate these challenges and safeguard the lake's future for generations to come.